Siku 13 zilizosalia kabla ya huduma za afya kulemazwa nchini kutokana na mgomo wa madaktari wanaodai kudhalilishwa na mwajiri wao.
The strike will officially begin on 7th of December 2020 for purposes of protecting their lives and equally protecting the lives of Kenyans.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU ukisema kuwa serikali haijafanya mengi kuhakikisha kuwa wahudumu wa afya wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
As we speak, many counties do not even have oxygen, which the patients who have COVID can access.
So we cannot be talking about preparedness for 8 months and nothing is being done on the ground. All you are seeing is PR, isolation and treatment centers.
And every time we are reflecting on readiness, we are looking at, do we have enough beds? Do we have enough oxygen? Our healthcare workers trained, are they ready to be able to combat this disease? All these measures in terms of a scale, we are okay and we are safe and we should be able to combat this.
Licha ya hayo, madaktari wanalalamika kuwa idadi yao haitoshi nchini, kwani wale ambao wako kazini wamelazimika kufanya zaidi ya inavyotakikana.
The same doctors who are supposed to be working in isolation and treatment centers have now been deployed to work in various departments in the hospitals, in maternities, to cover shortages. And our demand is that each county must employ at least 50 doctors to cover for COVID and for the other services.
Madaktari 188 walioajiriwa na Wizara ya Afya mwezi Agosti wanaofanya kazi katika vituo vya wagonjwa wa COVID-19 kwa kipindi cha miezi 6 pekee hawajalipwa hadi sasa. Isitoshe, wahudumu hao hawana bima ya afya au marupurupu ya kawaida kwa sababu ya kuwahudumia wagonjwa wa Corona. Muungano huo ukionya kuwa ni lazima madaktari wote wapewe bima ya afya na sio wachache tu.
We are aware that more work needs to be done to ensure that workers working in county governments are covered, as well as aligned institutions such as universities. And so these discussions are underway together with National Treasury to ensure at the end of the day, all our workers are covered.
Kwa sasa kamati ya afya bungeni, huduma za jiji la Nairobi NMS na Wizara ya Afya zitaandaa mkutano na muungano huo wa madaktari siku ya Jumatano. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.